Shika ni nyingi, lakini nyingi wakati mwingine haziko kwenye mfumo wa hela, nyingine zinakuwa kwenye mfumo wa bidhaa. Umeona? Kwa hiyo unaweza ukawa unakusanya maybe, mfano kama nikiwa China, ukiwa unakusanya orders za watu, sometimes unaweza ukakusanya order more than 150 million one, lakini sio hela ambayo umeishika mkononi. Lakini zile product ambazo umezikusanya ukizihesabu zote kwa pamoja zinaweza zikafika 150, 200, lakini hivyo yani.
Unavyosema 150 million ni kama unasema 15,000 fulani hivi. 150 million sio hela ndogo, unajua. Milioni 150. Unawezaje sasa kuleta mzigo? Yaani ulipata wapi mtaji wa 150 million ili wateja wako walioko Tanzania wapate mzigo wako?
Sio kama ndo ulikuwa mtaji wangu wa kwanza, hapana. Na wala sio kama ndo mtaji wangu sasa hivi, hapana. Ila tu nimetolea mfano wa vitu ambavyo una uwezo wa kuvileta, kwa sababu kama una uwezo wa kuwaletea wateja zaidi ya 2000 bidhaa, wateja 2000 ni wengi sana. Na mimi ninapokuwa kule nachofanya nawapostia vitu kwa bei ambayo kidogo ni affordable. Unajua ukiwa Tanzania kupata vitu kwa bei ndogo it's very hard. But when you are there,
Mfano, twende tu kwa mfano, hii pochi mfano kwa China ni bei gani?
It depends.
Na kwa hapa inaweza kuwa bei gani?
Kwa hii ni good quality. Kwa unaweza ukakuta labda China ni 60,000. Umeona?
Okay.
Ambapo huku Dar tukinunua labda tunanunua 140,000. Yaani mara nyingi bidhaa ambazo watu wanachukua China wakileta huku wanaweka price double. Kwa mimi nikiwa kule naweza nikai reduce kidogo na mtu anaona kabisa.
Mbona Dozen kama anakukonyeza hivi, kausha kausha. Akaushe nini?
Kausha nini sasa?
Mbona kama anambia akaushe? Kwani vipi bana?
Wana wamenitumia message, Niffer anaharibu sasa Niffer.
Tukija Born to Shine pale. Ndio hiyo naona.
No, ni reasonable kuuza hivyo kwa sababu mfanyabiashara it's risky first. Unaweka hela nyingi hivyo kwenye maji, you are not sure lile meli inaweza ikapata ajali, you lose money. But also all that time unakaa more than 40 days unasubiria mzigo, so means hela yako haiko kwenye mzunguko, imestuck sehemu moja. So kama labda ingekuwa kuna kodi ya serikali, kwa hiyo unakuta ni very affordable kwa hiyo bei wanayoweka, yani ni
Kuna kodi ya serikali.
Kui double up.
reasonable.
Ina make sense.
Hapo sasa
Yeah.
Ina make sense kabisa yani.
nyinyi wote wafanya biashara msitutengeneze.
Kwa biashara.
Hivi kwa China kama hiyo kiwanda kutengeneza hiyo hapo ni kama 60,000. Ukija na hiyo kiwanda ukifungulia hapa kutengeneza mapochi yako hapa, hiyo je?
Hey, it's quite a process. Yeah, it's quite a process, a very big process, kwa sababu sio tu kufungua kiwanda. Land zipo, unaweza ukaenda Bagamoyo ukanunua sehemu ukafungua, but you need professional people. Unahitaji watu ambao wako very updated, material ambazo zipo updated kila siku. Yani you need to be in town, sijui nikwambiaje. Na kuna baadhi ya vitu ambavyo wao wanatumia kuproduce ambavyo sisi Tanzania we don't have. So lazima ng'ombe haitengenezi pochi.
Kweli ng'ombe tunafuga ng'ombe kila siku, ngozi.
Ng'ombe haitengenezi pochi.
Si ngozi?
Kwamba ngozi.
Kuna ndio maana Tanzania tuna viwanda vya vyombo, kwa sababu materials za kutengeneza vyombo kidogo ziko available.
Plastic.
Ehe, lakini sasa kuna baadhi ya vitu ambavyo in Tanzania you can't.
So you can't, labda tuseme a matter of time.
Yeah.
Yeah, yani ni swala la muda sana, sasa hivi bado.
Baada ya muda fulani. Okay, Niffer, mimi binafsi mimi ninavyozungumza, mimi nakufahamu before kama ambavyo umesema ukiwa chuo, nafahamu umesomea uandishi wa habari, lakini baadaye ukaona you know what, pamoja na kwamba